Nataka nikwambie kama kuna hatari ambayo imechangia ulimwengu umeharibika, ni kanisa la Kikristo ndilo limechangia kuiharibu dunia. Dada zangu waimbaji wa nyimbo za Injili, maumbile yenu ambayo Bwana amewapatia yasiwafanye yakawafanya wengi wakaingia katika zinaa wakiwa wamevaa tight. Tight inaonyesha matusi kwenye miili yao, matusi. Na wanapofika huko wanajipiga video huku wanakimbiza mazoezi kama wanakimbia hivi, lakini maungo yao yanaonekana, utupu wao unaonekana, miili yao inachochea kuamsha, inaamsha zinaa, inaamsha tamaa. Ukienda huko katika ibada za Kifrimason, ukifika huko hawavai suti tu. Hii ni nuru katika giza. Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Kwanza ni kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mahali pale ambapo ulipo unaponitazama katika bara la Afrika ama bara la Amerika, Mwenyezi Mungu apate kukubariki tena. Katika siku ya leo ni yule yule mtumwa wako mwinjilisti Pascal Cassian. Mungu ametupa neema ili tuweze tena kuumega mkate wa uzima. Mungu akubariki sana wewe ambaye uko pale unanifuatilia ukiwa pale Kongo. Mungu akubariki sana ukiwa pale Marekani. Mungu akubariki South Africa, Rwanda, Jamaica na Saudi Arabia. Mungu akubariki sana pale Kenya. Mungu akubariki mahala ambapo ulipo wewe ambaye uliyeko Tanzania katika nchi yangu, ukiwa pale mkoani Arusha, ukiwa pale Mwanza. Mungu awabariki sana na jina la Bwana lipate kukuinua na kukubariki zaidi wewe ambaye umeendelea kuiombea huduma hii ikiendelea kupenya mawimbi kuwaleta watu kwa Kristo. Tulikuwa na changizo la muda mrefu kwa ajili ya ujenzi wa madhabahu. Ninarudia tena, tulikuwa na changizo na ujenzi wa madhabahu kwa muda mrefu ambao Bwana Yesu ametusaidia kutuinulia watu. Wamejenga jengo hili na sasa tumeweka vitengo mbalimbali ambavyo vitaenda kuhakikisha tunakuletea vipindi ambavyo vitaluka moja kwa moja kwa wale ambao wanakuwa hawaendi ibadani. Watu walioko mataifa ya Ulaya wamekuwa hawaendi ibadani kwa sababu ya machafuko ya nyakati za mwisho. Wengi wamesema, mtumishi, tunatamani twende moja kwa moja katika ibada. Kama hatujaenda ibadani, basi tuwe ibada ya moja kwa moja, tujumuike katika nuru ya katika giza, katika madhabahu yangu hii ambayo Bwana ametupa, madhabahu ya nuru katika giza. Basi tukaonelea tutajumuika pamoja kuvirusha vipindi hata katika nyakati hizo. Na ndiyo maana sasa tumekuja kwa sababu huduma imepanuka na tumefika sehemu kubwa, tumekwisha kuanza. Na kwa sababu tunaanza, basi jukumu lililobaki ni kuhitaji vitendea kazi. Vitendea kazi vilivyobaki ni kutupatia kamera ili vitusaidie kuturushia matangazo. Hii ndiyo kauli yangu mbiu ambayo nimeamka nayo nikikuomba upate kuniwezesha kwa sadaka zako, kwa pesa zako, mama uliyeko pale, baba uliyeko pale, uliyeko mahala ambapo Bwana anasema na wewe kwa ajili ya huduma hii iweze kuwafikia watu wengi. Kamera tunayohitaji ni Sony NX 100. Ninarudia tena, kamera ya kwanza tunayohitaji ni standard kabisa, Sony NX 100. Hii kamera inauzwa dola 2500, pesa za Kitanzania kama milioni 7 hivi, ambapo Mungu anahitaji tuvipate ndani ya madhabahu hii ili tufanikiwe kuipeleka injili katika nyakati za mwisho. Katika kamera ya pili ambayo tunahitaji pia, tunahitaji kupata Mark 3 ambayo pia itatusaidia kutuendeshea vipindi. Hii yenyewe ina gharama ya shilingi dola 1300, pesa za Kitanzania inakuja kama milioni 4 kwenye milioni 5 huko. Kwa hiyo Mungu anaweza kutuwezesha hicho kupitia wewe na tutafanikiwa kuendesha vipindi hivi. Kwa hiyo ndio kilio chetu kikubwa, tumefika hapa pakubwa kwa level kubwa kwa kushirikiana na watu mbalimbali duniani. Lakini pia tunacho kifaa ambacho tumeona sisi tuanze kwa kifaa cha kuturushia matangazo cha milioni 1. Hiki ndicho kitasababisha twende live moja kwa moja.
Kwa hiyo hivyo ndio vitu tunavyohitaji, lakini pia na stendi zenye kusimamisha hizo kamera tunahitaji tuweze kuzipata. Kwa hiyo mimi na wewe lazima tuungane, na ndio maana nimekuleta hapa ili tushiriki kabla parapanda ijalia. Usije ukasema Bwana, mimi sikusikia, mimi sikuwa na muda, sikuwa na hiki. Bwana ameniambia nipaze sauti nikwambie, na Bwana atakubariki. Sasa sikiliza vizuri, kupitia hizo namba za simu ambazo zinapita hapo, unaweza ukafanya sasa maamuzi ya kufanya changizo hili ili Mungu apate kukubariki. Fanya hili changizo kwa namna unavyoweza, changizo hili la kununua hizo kamera, na Bwana atakubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ukifanya hivyo unamwekezea Mungu sadaka yako. Sasa basi, funika macho yako sasa tunapoenda kujifunza katika siku ya leo, somo letu la siku ya leo. Bwana Yesu, ninakushukuru tena kwa neema ulionipa mimi na mtazamaji wangu na msikilizaji wangu. Tunapoenda kujifunza, Baba, ninaomba utufungue na ututumie kama chombo chako. Ninakataa kila roho ya visasi, uwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Katika siku ya leo Bwana amenipa neema ili nipate kusema na wewe. Ninalo somo linalosema ondoa vizuizi ili Mungu afanye kazi kwenye maisha yako. Somo langu linasema ondoa vizuizi ili Mungu afanye kazi kwenye maisha yako. Kwenye maisha yako kuna vitu mbalimbali ambavyo Mungu vinaweza vikamzuia asifanye kazi na wewe. Kwenye maisha yako, kwa mwanadamu yeyote unayetazama hapa, inawezekana umetaabika kutafuta maisha, inawezekana umetaabika kupata uvumbuzi wa jambo fulani, mambo yanazidi kuwa magumu, unamlilia Mungu, unafunga na kuomba, lakini Bwana anaonekana kwenye maisha yako kana kwamba hakusikii. Lakini nataka nikwambie, Mungu wetu anasikia watu mbalimbali, lakini anapotaka kufanya kazi kwenye maisha ya wanadamu anakutana na vizuizi vinavyosababisha asiingie ndani yao na kufanya kuleta uvumbuzi wa maisha yao. Kwa hiyo kwa mwanadamu kuna mambo yanayomzuia mwanadamu Mungu asiingilie kati kwenye maisha yako. Ni kweli unaomba, lakini katika maombi yako umeomba muda mrefu, Bwana hajakupa majibu. Kuna vizuizi kadha wa kadha vinaweza vikawepo kwenye maisha yako vinavyozuia maisha yako yasiende sawasawa na vile unavyoomba. Kwa hiyo leo tunahitaji kutoa vizuizi. Vipo vizuizi, sikiliza, kuna vizuizi kwenye maisha yako vimezuia miaka mingi, lakini Mungu leo anahitaji uviachilie, anahitaji uviachilie. Kwa hiyo kuna vizuizi, lazima tuende tukaangalie vizuizi vinavyoweza kuwa vinachangia maisha yako yasiende sawasawa. Katika kitabu cha Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa Yohana 3:1 na ule mstari wa pili. Yohana wa 3:1 na ule mstari wa pili, maandiko matakatifu yanasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Ninarudia tena, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote, kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo kumbe mpango wa Mungu kwa maisha yako, hakuwa na mpango wa Mungu usifanikiwe. Mpango wa Mungu ni kufanikiwa rohoni na mwilini. Nazungumza na warokole, nazungumza na wasio warokole, nazungumza na mama hapa, nazungumza na baba hapa. Mafanikio Mungu aliyakusudia wewe mwanadamu ufanikiwe. Mpango wa Mungu sio kulialia kila siku. Mpango wa Mungu sio kuwa maskini. Mpango wa Mungu sio kuwa mhitaji. Mpango wa Mungu sio kuwa ombaomba. Mpango wa Mungu sio kuwa chini ya watu. Mpango wa Mungu ni kila mmoja duniani hapa apate kufanikiwa. Kwa hiyo mpango wa Mungu sio uwe kwenye huzuni siku zote, sio kose mavazi. Mpango wa Mungu Unatakiwa kubadilisha mavazi, watoto wako wabadilishe mavazi, wasome shule zilizo nzuri. Huo ndio mpango wa Mungu kwenye maisha yako. Kwa hiyo mpango wa Mungu ufanikiwe rohoni na ufanikiwe ndani ya mwili wako. Watu wengi wanapookoka na kumpa Yesu maisha yao, wamekuwa wakitumia andiko lile linasema maskini ni matajiri ni vigumu kuingia katika ufalme wa Mungu. Lakini hili ni kosa sana la walokole wengi kuamini kwamba utajiri ni wa watu wapagani, sio wa watu waliokoka. Nataka nikutangazie mtu wa Mungu, utajiri ni kitu ambacho Bwana amekiweka kwa ajili ya watoto wake. Mafanikio ni mambo ambayo Mungu aliyakusudia kwa mtoto wake. Yeyote ambaye anayekusudia kuishi kwa ajili ya kumtegemea lazima afanikiwe. Kwa hiyo kuna watu ambao wameokoka lakini bado wanaishi katika utumwa wa umaskini. Kuna watu ambao wameokoka lakini bado maisha yao hayaonyeshi mabadiliko. Ukiona umeokoka, umempa Yesu maisha yako, mwaka wa kwanza ukapita, maisha yale uliyokuwa unaishi kipindi cha zamani bado unaishi vile vile. Kama ulikuwa una mavazi bado unaishi hivyo hivyo. Mwaka wa kwanza umepita, unasema uko kwenye wokovu, lakini unaishi maisha yale yale. Namna mulo wa chakula unavyokula, maisha yale yale ulivyokuwa unahangaika kutafuta chakula, bado unahangaika vile vile, spidi ile ile, level ile ile. Hakuna uafadhali ya kwamba umeenda kwenye maisha mengine, umeenda kwenye ufalme mwingine. Kwa hiyo unaishi maisha yale yale. Ukiona hivyo kwamba hakuna mabadiliko, mwaka umekwenda, mwaka umepita, ujue ya kwamba kuna dosari kwako, wala tatizo haliko kwa Mungu. Ahadi za Mungu ni kwamba kila mmoja afanikiwe kama vile roho yake ifanikiwavyo. Maana yake ufanikiwe katika ngazi zote, ufanikiwe rohoni, ufanikiwe mwilini. Kwa hiyo mpango wa Mungu sio kufanikiwa tu rohoni, sio kusema tu nimeokoka, sio kusema nanena kwa lugha. Kwa sehemu kubwa ya warokore mentality zao zimeharibika katika fikra, na kutokana na udanganyifu wa nyakati za mwisho, zipo roho ambazo zimewapeleka kwenye mfumo wa kumwelewa Mungu tofauti. Nataka nikwambie, Mungu hakuwa na mpango akukomboe, akutoe utumwani halafu akuache hivyo hivyo. Maana yake ni kwamba anatamani ya kwamba unapokuwa umempa Yesu maisha yako, lakini pia unakombolewa rohoni na atakukomboa katika mwili. Anapokukomboa rohoni, lazima ashughulike kukukomboa katika mwili. Na swala la kukombolewa katika roho, swala la kukombolewa katika mwili ni jukumu lako sasa. Jukumu lako sasa. Ni jukumu lako sasa. Namna gani unavyomtafuta Mungu, namna gani unavyotembea na Mungu, namna gani unavyoweka bidii katika kazi, namna gani ya kutafuta maarifa katika Biblia. Maana utajiri ameuweka katika maneno yake, katika Biblia, katika ibada, katika maombi, katika Biblia. Biblia ina majibu ya mtoto wake kufanikiwa. Wakati umekombolewa rohoni, Bwana anataka uende ngazi nyingine ya kufanikiwa katika mwili. Lazima unapokombolewa rohoni, lazima hata mwilini kuwe na utukufu unaomwonyesha Yesu Kristo. Miaka fulani, wakati napitia changamoto nyingi, wakati napitia matatizo, nilipokuwa napitia changamoto mbalimbali, nilikuwa ni mtu ambaye maisha yangu ni duni. Nimetoka katika imani za mashetani hapa na pale, na katika utumwa wa maisha ya kidunia kule. Wakati niko nahangaika kutoka kwenye maisha hayo, maisha yangu yalikuwa ni magumu sana, yalikuwa yako tofauti, maisha yangu yalikuwa mabaya, hali ya maisha ilikuwa ni mbaya. Nilikuwa nahangaika kwenda kutafuta kula ndizi barabarani, na watu walikuwa wanajua mimi na jina, nina mtu ambaye nilikuwa namiliki pesa nyingi. Lakini matokeo yake kilichotokea ni kwamba maisha yangu Mungu alikuwa anataka ajue, anifundishe jinsi ya kujua yeye ni tajiri, yeye atakupa maarifa. Mungu alitaka nijue mafanikio ya kimungu yanatokana na nini na yanahitaji ufahamu gani, ndipo Mungu aweze kubadilisha maisha yangu. Unajua ilinichukua muda mrefu sana. Kwa hiyo maisha yangu watu walikuwa wanaona niko napita, ikafika hatua mpaka unakosa hata hela ya kulipa kodi.
Inafika hatua unaishi katika chumba cha giza. Inafika hatua unakosa hela ya kulipa nauli. Inafika hatua unakosa pesa ya mavazi, lakini unajiita umeokoka. Lakini kumbe Bwana alipokuwa anatazama maisha yangu, kulikuwa na vizuizi mbalimbali. Vipo vizuizi ambavyo Mungu anavyovitazama kwenye maisha yako, anaona huyu bado hawezi kufanikiwa, hawezi kupiga hatua. Ni kweli nimemkomboa rohoni, lakini nikitazama kuna vizuizi kadha wa kadha. Na vizuizi vinavyoweza kutuzuia kufika kwenye mafanikio yetu ya kiroho na kimwili, vipo vizuizi vingi, lakini leo nitavitaja vichache katika Biblia. Biblia inavitaja vichache na ni vingi. Katika muda wa leo tutavizungumza hapa. Katika vizuizi hivi Mungu alipokuja kunifungua, na ndiyo maana nikakuletea hili somo ili upate kuelewa jinsi ambavyo vizuizi hivi vinavyokuwepo. Sikiliza vizuri. Sikiliza vizuri. Hebu twende tena tukasome katika andiko takatifu linalosema katika vizuizi, Wakorinto wa kwanza 6 na ule mstari wa 19. Ni kizuizi gani basi? Biblia inasema hivi: je, hamjui ya kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, ambaye mlipokea kutoka kwa Mungu? Ninyi basi si mali yenu wenyewe. Hebu sikiliza vizuri hili neno linavyosema. Anasema hivi: je, hamjui ya kwamba nyinyi watu mnaonitazama Marekani, Yesu anauliza, Mungu anauliza, Biblia inasema wewe uliyeko Ulaya, wewe uliyeko Afrika, Kenya pale, Rwanda, Burundi, mahala popote, Biblia inasema, je, hamjui ya kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, ambaye mliopokea kutoka kwa Mungu? Ninyi basi si mali yenu wenyewe. Kwa hiyo kumbe miili yetu hii inatakiwa tujue ni mali ya Bwana, sio mali yetu sisi wenyewe, ni mali ya Bwana. Vipo vizuizi ambavyo vipo kwenye miili yetu. Tumeufanya mwili wetu uingiwe na vitu ambavyo si vya kibwana, si vya kimungu. Tunatakiwa kuuhamisha mwili wetu, tutambue kwamba miili yetu sio miili tena ya kuingiliwa na pepo wabaya, ambao pepo hao wanapokuwepo ndani yetu wanamzuia Bwana asifanye kazi na sisi. Sasa nisikilize vizuri, katika miili yetu tumekunywa nini? Tumekula chakula gani? Kwenye miili yetu tumekula chakula gani? Tumekula chakula gani? Chakula kitu gani? Chakula gani tumekula katika miili yetu? Kwa hiyo kumbe miili, ndani ya miili yetu kinamzuia Mungu kufanya kazi kwenye maisha yako. Chochote kile. Subiri kidogo. Sikiliza vizuri. Mungu anasema miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kabla Mungu hujamlalamikia, lazima ujue hivi kweli Mungu ndani yangu anaweza kuja kunisaidia, anaweza kuweka falme wake, anaweza kuweka nguvu zake ili kusudi niweze kupiga hatua. Huu mwili wangu nimemkabidhi yeye, huu mwili wangu anaketi yeye, huu mwili wangu ni mtakatifu. Ninapomlalamikia Mungu haji kunisaidia, haji kunitoa kwenye shida. Je, mimi mwenyewe sio sababu ya kuhakikisha nimeweka ukuta, ya kwamba mwili wangu wenyewe umeweka ukuta ili Mungu asije kunihudumia? Mwili wako unaweza kuweka ukuta Mungu asije kufanya jambo Lolote ambalo unalolitaka kwenye maisha yako. Kwa cha kwanza lazima uhakikishe, je, mwili wako una uwiano sawasawa na Mungu, una uwiano sawasawa na malaika, una uwiano sawasawa na Roho wa Bwana? Kwa sababu anasema miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu, yeye anakaa ndani yenu. Miili hiyo sio ya kwenu. Nyinyi mlipokombolewa tayari ufalme wa Mungu unakaa ndani yenu. Ukiona mambo yaendi, lazima ujue Roho wa Bwana hayuko ndani yangu, hayuko. Maana yake Roho wa Bwana anakaa katikati ya watu ambao kuanzia kwenye miili yao wamejisacrifice, wamefanya connection na roho na falme za kimbingu. Malaika wanajihuzulisha kupitia miili yao, miili yao wameiconnect na Bwana. Sikiliza nikwambie, uelewe jambo hili. Ukitaka Bwana akuhudumie, lazima umvutie kwenye mwili wako. Namna gani mavazi yako yalivyo. Anapozungumza habari ya mwili, maana yake anazungumza kuanzia nje, sio rohoni. Anazungumza kuanzia nje. Inahitajika ujue mavazi yanaweza kukutabiria ya kwamba wewe unakaliwa na kitu gani na kiumbe gani. Nataka nikwambie kitu kimoja. Mavazi ni tabia. Ukitaka kujua tabia ya mtu ndani, angalia namna ya mavazi anayoyavaa. Kila falme ina utaratibu wake kuanzia kwenye muonekano. Nataka nikupe mfano uweze kuelewa vizuri kwa nini Mungu anazungumza hapa miili. Miili inaweza ikasababisha ikawa kikwazo kikubwa kwenye mafanikio yetu. Mungu anapotazama tu namna ya mwili wako, umeukabidhisha katika ufalme mwingine. Kila falme ina mavazi yake, kila falme ina utaratibu wake, namna ya uniform. Sikiliza nikwambie, na ndiyo maana ukiwa unasoma shule ya msingi kuna mavazi wanakuambia serikali utashona mavazi ambayo ukipita kwenye barabara watajua huyu anasoma shule ya msingi. Kupitia mavazi yanakudhihirisha wewe ni mwanafunzi wa kidato fulani. Ukitoka kwenye kidato hicho unaenda sekondari, we serikali inazungumza watashona mavazi haya kila wanafunzi. Maana yake ni kwamba kila mavazi kwenye mwili wako unapoyaweka yanakutabilia, yanakuonyesha wewe ni mtu wa kwenda wapi, ni mtu wa namna gani, ni mtu wa chuo kikuu, ni mtu wa shule ya msingi. Sikiliza, hata katika serikali zetu za dunia, ukitaka kujua ya kwamba huyu ni askari polisi, kuna mavazi yatakayoashiria, akiwa nayo utajua huyu ni askari wa jeshi la polisi. Utajua tu, hauhitaji maswali mengi. Na ndiyo maana hapa katikati katika nchi yetu ya Tanzania, walipoona mavazi holela yanayofanana na jeshi la wananchi, wakasema sasa tumeona wengi wanatapeliwa kwa sababu ya mavazi hii. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu vazi linamumulika mtu, linamtambulisha mtu. Na ndiyo maana yule askari ambaye akivaa vazi alafu akapita barabarani, amana yake anaogopwa kwa sababu ya ile vazi linamtambulisha yeye ni nani. Akipita sehemu ya vibaka, vibaka hata kama hajaenda kuwakamata pale, lakini lile vazi linaonyesha kwamba hili vazi linakataa habari ya vibaka. Kwa hiyo vibaka wanaanza kujishtukia kwa sababu tu ya lile vazi, maana yake linamtambulisha yuko kwenye sekta fulani. Na ndivyo ilivyo katika ufalme wa Mungu. Lazima mcha Mungu unapokuwa umekombolewa, unahitaji mafanikio ya kiroho yanaanzia katika mwili, si katika roho kabisa. Sikiliza, nataka nikwambie connection ya mwili wako, namna unavyovaa mavazi yako kwenye mwili wako, mwili wako unavyouvika mavazi, nataka nikwambie inakudhihirisha ya kwamba wewe uko katika ulimwengu wa namna gani. Mavazi ya nje yana nafasi kubwa, yana connection kubwa kwenye mafanikio yako ya kiroho. Upande kiroho, upande kiimani, uvuke kwenda ng'ambo, uende level fulani. Mavazi ni kitu cha kwanza kwenye mwili wako, yanaweza kuwa kikwazo kikubwa kwenye maisha yako. Hebu sikiliza vizuri.
Katika mavazi ya bungeni, watu wengi, huwezi ukaenda bungeni umevaa pensi, huwezi. Lazima uvae mavazi yenye heshima, hata kama wewe umeingia bungeni kwa kuibaiba, lakini nakulazimisha uweze kuvaa mavazi ya kuonyesha ya kwamba wewe ni mbunge. Hawaruhusu kuvaa pensi, hauruhusi kuvaa kofia, unavaa suti. Hata kama wewe hupendi kuvaa suti, ukiwa bungeni lazima uvae suti, kwa sababu wanahitaji kujua wewe ni mheshimiwa, wanahitaji kujua wewe ni mtu wa namna gani. Hiyo ni principle imewekwa. Kwa hiyo miili yetu tunaivika mavazi gani? Yanaleta utukufu gani? Yanamuonyesha nini Bwana? Kwa hiyo mavazi ni muhimu. Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu, lazima litambulishe ya kwamba hekalu lako limevikwa mavazi yanayomruhusu Bwana ainuliwe juu, atukuzwe juu. Kama mwili wako umeuvika mavazi yanayotambulisha ufalme wa giza, yanayotambulisha ufalme wa roho ya kishetani, utashindwa kufikia hatima ya maombi yako. Utaomba usiku na mchana, lakini usifanikiwe. Mwili wako unauvika mavazi gani na yanaonyesha utukufu gani? Malaika wanapotazama mwili wako, je, wanakuja kukuhudumia kwa haraka? Mavazi yanaweza kumfukuza malaika. Mavazi yana viashirio vya nguvu za giza. Mavazi yanaonyesha ufalme fulani. Ukienda huko katika ibada za Kifrimason, ukifika huko hawavai suti tu, wanavaa mavazi mengine ambayo unagubika huko. Yapo mavazi ambayo mmeyaona kwenye video zangu nyingi, nimeyaonyesha. Yapo mavazi mengi, na wao wana mavazi yao yanayotambulisha ulimwengu wao, yanayotambulisha baba yao, wanayotambulisha roho ya kwao, wanayotambulisha jinsi ambavyo bila hayo mavazi kwenye miili yao kuyaweka kwa Mungu wao hawezi kufanya kazi. Utaondolewa kwenye ibada, utaondolewa kwenye mkusanyiko. Lazima uvae mavazi yanayofanana na ufalme fulani. Na watu wengi wameingiwa na roho wa shetani wanapozungumza, Mungu angalii mwili, Mungu anaangalia tu roho, Mungu anaangalia rohoni, Mungu hababaishwi na mavazi, Mungu mwili haangalii mwili, Mungu haangalii muonekano. Kwaka propaganda za shetani. Na ndivyo ilivyo. Nataka nikwambie, sauti za shetani zimewasikilizisha wachungaji, wanahubiri propaganda kama hizi, wanasema Mungu haangalii mavazi, Mungu haangalii mwili, Mungu anaangalia roho. Sikiliza nikwambie, Bwana anasema mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu, linakaliwa na Bwana. Cha kwanza lazima ujue mavazi ya kuvika mwili wako ili uonyeshe wewe ni mtoto wa ufalme gani. Hicho ni kizuizi kinaweza kukuzuia mavazi. Na swala la mavazi katika nyakati za leo, kanisa limechanganyikiwa. Mavazi ya kikaba yapo ndani ya kanisa, suruali ziko ndani ya kanisa, waimbaji wa nyimbo za injili hawajali, na ndio kila siku, kila kunapokucha, waimbaji wa nyimbo za injili wanakwenda kuingia kwenye upotevu. Dunia imejaa kwenye mionekano yao. Sikiliza nikwambie, hauwezi ukatofautisha ukajua huyu ni mwimbaji wa nyimbo za injili ama nyimbo za kidunia. Mwili unaweza kukuonyesha, unaweza kukuzuia kabisa ufalme wa mbinguni usiwe kwenye moyo wako. Nataka nikwambie mama yangu, waimbaji wa nyimbo za injili leo wamekataa kweli, na sasa kunavyoendelea kadiri dunia shetani anaitengeneza, maana anasema atahakikisha dunia inafanana na kanisa na kanisa litafanana na dunia. Ni kweli liko speed kubwa sana. Sasa angalia vizuri, mabinti wa Tanzania na ambao wako mabara tofauti tofauti, Angalia hii ajenda ya shetani. Wameanza kuharibikiwa kupitia gym. Nimeona kuna mabinti mbalimbali ambao ni waimbaji wa nyimbo za Injili, mabinti ambao nilikuwa sifikiri wanaweza wakafanya hivi vitu, wamekuwa wakienda gym. Angalia, ni kweli Biblia inasema mazoezi yafaa kidogo kwa afya. Mwangalia wakina ina Shusho, ukiangalia kina Martha Mwaipaja, ukiangalia kuna waimbaji mbalimbali wapo. Ajaribu kuzungumza, napowataja kwa majina na wataja kwa lengo la kuwasaidia. Ninawapenda sana hawa dada zangu, lakini kiukweli haya ndiyo mambo yanaendelea. Roho wa Mungu anazidi kutoweka taratibu. Wao wanadhani hii system ya kwenda kufanya gym kwa kuonyesha walivyovaa na wanashuti clip, wako tayari waonyeshe kwenye mtandao wa kijamii ya kwamba wao wanafanya mazoezi kwa ajili ya afya. Unapofanya mazoezi, nisikilizeni waimbaji wa nyimbo za Injili wa kike, labda nianze, nisikilizeni kina Bahati Bukuku, dada yangu nampenda sana. Nisikilizeni kina dada zangu Martha Mwaipaja, nisikilizeni dada zangu na mdogo wangu Beatrice Mwaipaja, nisikilizeni dada zangu na Christina Shusho, sikilizeni dada zangu kina Rose Muhando, nisikilizeni dada zangu mbalimbali mbali, waimbaji wa nyimbo za Injili wa kike mnaoibuka. Hizi system shetani anazileta, sio za kwetu. Waimbaji wa nyimbo za Injili, swala la kwenda gym, halafu unafika huko wanavyofanya wakina Hamisa Mobetto, wanavyofanya sijui wakina nani, wale watu wa Marekani wakina Rihanna, wanavyofanya wakina waimbaji wakina Gigy Money. Wanapokuwa wanafika gym wanajipost. Sasa unajua hauwezi ukaenda gym umevaa suti, si ndio? Huwezi ukaenda gym umevaa suti, lazima kuna nguo za mazoezi. Sasa mabinti wa duniani, waimbaji wanamuziki, wanaenda gym wakiwa wamevaa tight. Tight inaonyesha matusi kwenye miili yao, matusi. Na wanapofika huko wanajipiga video huku wanakimbiza mazoezi kama wanakimbia hivi, lakini maungo yao yanaonekana, utupu wao unaonekana, miili yao inachochea kuamsha, inaamsha zinaa, inaamsha tamaa, na wanaposti kwenye peji zao. Ninaongea na waimbaji dada zangu, hapa ni kuharibu utukufu wa Bwana. Miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu, lisifanyike kumkwaza mtu. Maumbile Bwana aliyowapatia dada zangu waimbaji wa nyimbo za Injili, maumbile yenu ambayo Bwana amewapatia yasiwafanye yakawafanya wengi wakaingia katika zinaa, tamaa. Mnatupia picha mkiwa katika mazoezi ya gym, mnaonyesha maumbile yenu, utupu wenu, mna post, mnasema nilikuwa kwenye gym, halafu anaandika caption, mazoezi yanafaa kidogo kwa afya. Nasema na waimbaji wa nyimbo za Injili wa kike, msionyeshe maumbile yenu, msionyeshe utupu wenu. Mazoezi ni afya ya kwenu, haihitaji uposti. Ukiwa unafanya mazoezi, kama unaona umevaa mavazi yanayokubana kwenye gym, kwa nini uposti? Uposti unavaa, umevaa, unafanya mazoezi, umevaa utupu. Na wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Nyinyi wanawake wa wachungaji na ninyi wachungaji, nyinyi mnaozania kwamba mnawaonyesha watu kwamba tufanye mazoezi, lakini unaposti hiyo posti kwa ajili ya nini? Na wewe mke wako anaonyesha utupo, amevaa suruali zimembana. Haujui ya kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Hekalu halitakiwi limkwaze mtu. Mazoezi ni kwa faida yenu. Kwa nini mnaenda kuvaa mavazi yenye kuwatamanisha watu? Na ninyi ni watumishi wa Bwana. Neno la Bwana linasema ninyi ni barua inayosomwa na watu wote. Wanawake waimbaji, jistirini mavazi yenu, acheni kufata mitindo ya kidunia.
Mitindo ya kidunia. Mili ni yenu, ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kweli tunahitaji kwenda gym. Sasa basi, kama unataka kujiposti, basi wewe mtoto wa kike nenda basi umevaa mavazi yenye kujistiri, tafuta traki basi, ile traki basi ya mazoezi ikustiri basi. We mwanamke mwimbaji wa nyimbo za Injili, wewe ni barua. Neno linasema ninyi ni barua inayosomwa na watu wote duniani, inasomwa ni barua. Waimbaji, nasema na EAGT, waimbaji mnaojiposti mkiwa mmeonyesha matupu yenu, mnajiposti, mmejiediti, mmejionyesha maumbile yenu. Nasema na ninyi waimbaji na watumishi, wachungaji, watu mliokoka, mnajiposti posti za namna gani? Posti zenu mmesema mmeokoka. Waimbaji wa nyimbo za Injili wa kike, Bwana amewabariki maumbile, Bwana amewabariki mionekano. Wakina Christina Shusho wapo. Kuna mwimbaji mwingine huko, kuna mchungaji mmoja huyu mchungaji yeye anaitwa Rusi Natasha, yuko pale Kenya na sasa hivi ameolewa kule na mwindi fulani, ni nabii, lakini tazama mambo yanayofanya. Mwili wake ni mkubwa, Mungu amemjalia muonekano, amemjalia maumbile, lakini bila kujali ya kwamba mwili wake hauhitaji kumkwaza mtu yeyote, lakini ndio yuko kipaumbele akiwa madhabahuni anahubiri, lakini muda wake anaonyesha maumbile yake. Huyu mwanamke ameonyesha maumbile alivyoyabana, vijana wanamtazama. Huyu ameolewa, ati anasema ni nabii, ni profeti. Rusi Natasha, nasema na wewe, mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Nisikilize mahala ulipo, wewe ni mtumishi wa Bwana, ni kweli, lakini tazama mavazi yako unavyovaa. Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Wewe unaashiria mbingu. Hutakiwi kutambulisha mavazi ya ulimwengu mwingine, hutakiwi kutambulisha mavazi ya ufalme wa giza. Mavazi ni tabia yako ya ndani, mavazi ya nje ni tabia yako ya ndani, yanakutambulisha wewe ni mwanafunzi wa shule ya msingi au yanakutambulisha ni mwanafunzi wa shule ya sekondari, yanakutambulisha wewe ni askari jeshi polisi, yanakutambulisha ama wewe ni FBI, yanakutambulisha wewe ni jeshi la maji ya chini. Kila jeshi, kila kitengo kina muonekano wake kwa mavazi. Mavazi ni tabia, mavazi ni tabia. Bwana anasema tuondoe vikwazo. Hivi ndivyo vikwazo vinavyozuia Bwana asitutumie, asitutumie. Kama tunaendelea kuvaa hivyo, shetani atatutumia kuongeza zinaa. Waimbaji wa nyimbo za Injili nawaambia, mmechochea zinaa kwa kanisa. Waimbaji wa nyimbo za Injili na wale mmeokoka na ambao hamjaokoka, mmechochea zinaa. Unajua zinaa katika kanisa imeongezeka kwa sababu gani? Ni mavazi. Mavazi, na nitaendelea kukemea na nitaendelea kuongea sana hili swali. Mavazi, kanisa la Wakristo wamechangia kanisa kupinduka, dunia imeharibika. Nataka nikwambie kama kuna hatari ambayo imechangia ulimwengu umeharibika, ni kanisa la Kikristo ndilo limechangia kuiharibu dunia. Kama kuna dini ambayo imechangia dunia kuharibika, dunia kwenda kwenye uovu, dunia kumchukiza Mungu, ni Ukristo. Dini ya Ukristo imechangia dunia kuharibika kuliko dini ya Kiislamu. Dini ya Kikristo, dini ya Wakristo, Wakristo wamechangia kuharibu dunia, maadili kumomonyoka na wachungaji wao kuliko dini ya Kiislamu. Waislamu pamoja na kwamba hamuwaelewi, lakini Bwana amewapa neema ya kujistiri, hata basi kujaribu basi kufanya staha kwenye mavazi. Lakini leo wachungaji wa leo, Wakristo wa leo wameshadadia, wanasema kwamba Mungu atazami roho, atazami mavazi, atazami mavazi, atazami mavazi, anaangalia roho. Na ndiyo mwanzo wa kumomonyoka kwa maadili ulimwenguni, na leo hawajali. Unajua, anguko limeanzia ndani ya kanisa.
Wachungaji vipofu hawaambii watu wao, hawaambii washirika wao, hawaambii waimbaji wao, hakuna maonyo, wanatafuta sadaka. Anguko limesababishwa na waimbaji wa nyimbo za Injili, wachungaji wenyewe, Wakristo wenyewe. Lakini Waislamu wametetea imani yao, japo tunawaona hawafai, na tukisema hivi unaona kama tumechanganyikiwa. Lakini nataka nikwambie hivi, chanzo cha kupinduliwa dunia hii, chanzo cha kuharibika dunia kimaadili ni Wakristo na wachungaji wao. Wamehalalisha ukahaba ndani ya kanisa, wamehalalisha mavazi ya kishetani yanayovunja maadili. Ni Wakristo wanasema Mungu atazami roho, anatazami mwili, anatazama roho. Ingelikuwa anatazama mwili tu, anatazama roho tu, angekuumbia mwili huo, angekwambia mwili uache nyumbani, nenda kanisani ukiwa na roho yako. Kwa nini unaenda na mwili kanisani? Vichungaji vya ajabu ajabu vinainuka vinasema, unajua mtumishi, mavazi hayana shida, kwani imerudi. Mavazi ni tabia ya ndani, mavazi ni imani yako, mavazi ni ukiroho wako, mavazi yanakuonyesha wewe ni nani. Biblia inasema katika Korinto, miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Miili unaivisha namna gani mwili wako? Mwili kama unauvisha kikahaba, ni kikwazo Bwana kufanya kazi na wewe. Nimeshakwambia hivi, kunena kwa lugha sio sababu ya wewe kukuita mchungaji na prophet. Kufanya miujiza, uwezi ukafanya miujiza, lakini wewe unawafanya kuwawasha tamaa washirika wako. Ninyi nichukieni tu hivyo. Bwana anasema miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kikwazo hicho, mavazi, wengi Bwana afanye kazi na wao, afanye kazi nao. Sasa sikiliza vizuri katika neno hili, Biblia inasemaje? Katika kitabu kingine cha Wakorinto wa kwanza 10 na ule mstari wa 31, maandiko matakatifu anasema, basi chochote mfanyacho, iwe ni kula au kunywa, fanyeni yote kwa ajili ya utukufu wa nani? Wa Mungu. Narudia tena, basi chochote mfanyacho, iwe ni kula au ni kunywa, fanyeni yote kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Sasa angalia vizuri vigezo. Kikwazo kingine, Mungu asifanye na wewe kazi, asikutumie, asikae ndani ya maisha yako. Uombe miaka mingi, ni mtumishi lakini umedumaa, hakuna matokeo mazuri kwenye maisha yako. Kitu ambacho kinaweza kikawa tofauti kabisa ni kitu kimoja tu. Nataka nikwambie kitu kimoja hivi, namna unavyokunywa. Anasema basi chochote mfanyacho, iwe ni kula. Unakulaje? Unakula chakula gani kinampa utukufu Bwana? Chakula ni muhimu kwenye mwili wako. Chakula ni mwili ndani yako, ni muhimu kiroho. Mimi nakula tu chochote kinachokuja nakula. Sikiliza, Danieli na wenzake walitofautisha chakula. Kuna chakula kitakutia unajisi kiroho. Kuna vyakula hutakiwi kula kama Mkristo ulio wa kweli. Usitake kuwa mtu mjuzi mjuzi anasema chochote mimi nakula. Sikiliza, watu wa Mungu hawali kila kitu. Kwa hiyo kikwazo kingine ni namna gani Roho wa Mungu aingie ndani yako afanye kazi. Maana anasema miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Maana yake unalilishaje chakula gani hilo hekalu unalipatia? Mungu anataka hekalu lake liwe safi, chakula safi. Sio kila chakula ni kula tu. Wanyama ajabu ajabu wanakula siku hizi, nyoka kula, takataka zote kula, vitu ambavyo vinaliwa na wadudu na wanyama huko, wewe naye unakula, unakula chakula cha wadudu. Urafi. Ndio maana Biblia inasema urafi utakuja kuwepo duniani. Konokono, mtu anakula konokono, jinga kabisa, anasema mradi tu ni nzuri tumboni. Sikiliza, huo ni urafi. Biblia inatabiri katika nyakati za mwisho kutakuwepo na warafi, wao wanakula kila kitu. Kula konokono.
Kila aina ya takataka. Hebu angalia kwenye hiyo video, hiyo clip. Angalia kwenye clip hiyo anavyokula huyo. Anakula uchafu, makorokoro, vitu vya ajabu ajabu. Ndio nyakati za mwisho. Viumbe ambavyo Mungu aliviumba kwa ajili ya utukufu tunakula. Biblia inasema kuna kikwazo kingine hicho. Nimekuambia ondoa vikwazo ili Mungu afanye kazi na wewe. Acha kuwa mjuaji kizazi hiki cha nyakati hizi. Anasema au kunywa. Unakunywa nini? Unazania kunywa. Pia kwenye lile hekalu lako, mwili wako wewe kama mtumishi wa Bwana unakula vipi? Chakula chako unakulaje? Unakunywa nini? Pombe, sigara, pombe, unakunywa kila aina ya vileo vinavyokuja, halafu unasema Bwana nataka nitumie. Hey, mimi ni mtumishi wa Bwana. Hey, mtumishi wa Bwana. Kwa hiyo fanya yote kwa utukufu wa Bwana. Usianze kula tu vitu vyote. Mungu anasema kuna vizuizi. Hivyo ni vizuizi. Fanyeni yote kwa ajili ya utukufu wa nani? Wa Mungu. Kila unapokunywa, unakunywa hiki chakula, hiki kinywaji kimeruhusiwa na Mungu, ujue wewe ni hekalu. Roho wa Mungu anatakiwa akae ndani yako. Mungu hauwezi kukaa ndani yako na kufanya kazi na kukuletea mabadiliko, hata ukeshe na kuomba na kulia na kunena kwa lugha hiyo ya uongo. Nataka nikwambie, hautaweza kujibiwa na Bwana. Na hata kama utakapojibiwa, maana kuna majibu ya shetani na ukazani umejibiwa na Mungu. Ukiona una hizo simbo, hizo action na Bwana unahisi amekujibu, ujue wewe hujajibiwa na Bwana, umejibiwa na shetani, roho nyingine. Na hilo lazima uelewe. Hapa Mungu amenijibu, angalia vigezo na haki ya Mungu. Nimejibiwa na Mungu nilivyo hivi. Kwa hiyo ni kitu ambacho lazima ukielewe. Mungu anamkusudi uweze kufanikiwa. Kizuizi kingine katika kitabu cha Kutoka 33 mstari wa 5. Kitabu cha Kutoka 33 pia 33, vizuizi, nazungumza vizuizi ambavyo vinatuzuia tusiweze kufanikiwa. 33 na ule mstari wa 5, kizuizi kingine kiko hapa. Biblia inasema hivi: Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, ninyi ni watu wenye shingo ngumu. Kama mimi nikiingia kati yenu dakika moja nitawaangamiza. Basi sasa vueni vyombo vyenu vya uzuri, ili nipate kujua nitakalowatenda. Ninarudia tena, Bwana wa Israeli, Bwana anasema hivi, Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, ninyi ni watu wenye shingo ngumu. Kama mimi nikiingia kati yenu dakika moja nitawaangamiza. Basi sasa vueni vyombo vyenu vya uzuri, ili nipate kujua nitakalowatenda. Bwana anazungumza habari ya vyombo vya uzuri. Anaposema vyombo vya uzuri, ameunganisha neno hili. Ndani yake kuna mabangili, ndani yake kuna mahereni, ndani yake kuna mikufu, ndani yake kuna pete za puani, ndani yake kuna siku hizi kuna vikuku. Bwana anapiga kelele, hivyo ni vizuizi. Anasema vueni vyombo vya uzuri. Niwaambie watu wa Mungu, vyombo vya uzuri ni milango ya mapepo. Nimelirudia hili neno, nimelifundisha sana, nimezungumza sana. Bwana amekuwa na vita ya vyombo vya uzuri toka Agano la Kale, toka Misri kwenda Kanani. Bwana amekuwa anapambana na mapambo. Mapambo ndio vyombo vya uzuri. Biblia inasema vueni vyombo vya uzuri ili Bwana aingie ndani yenu, ili Bwana aweke hekalu, ili Bwana aishi ndani yenu, ili Bwana awatumie, ili Bwana awafikishe kwenye mji wa Kanani. Anawaambia wana wa Israeli, hamtaingia Kanani Kama mjavua vyombo vya uzuri, hamtaenda kwenye baraka zenu. Ni kweli nimewaahidia mimi, lakini kwa sababu mmenizuilia mimi, ninawaambia vueni vyombo vya uzuri. Musa akaitwa, waambie wana wa Israeli watachelewa jangwani, watakaa jangwani, watafia jangwani, watatesekea jangwani. Sitaki jambo moja tu, sitaki waondoke kufika kwenye mji wangu mtakatifu wakiwa na vyombo vya Misri, vyombo vya miungu mingine. Hivyo ni vyombo vya miungu, hiyo ni milango ya miungu, hiyo ni milango ya miungu mingine, milango ya mashetani. Sitaki waingie nayo kwenye mji wa Kanani. Ni kweli nimewaahidi mimi baraka, ni kweli nimewaahidi mji wa asali na maziwa, lakini waambie waondoe, wavue heleni, wavue mikufu, wavue vyote. Hili somo ni gumu sana kwenye nyakati hizi na kizazi hiki. Somo hili ni gumu kwenye ulimwengu wa kanisa la leo. Wanakuambia sasa, nitapendeza vipi mtumishi? Nikiacha kawanja vipi? Nikiacha kaheleni mume wangu ataniona vipi? Ndiyo, lazima uchukue hatua ya kumtii Mungu kuliko mume wako. Mtii mume wako, mtii. Lazima uchukue hatua ya kumtii Mungu kuliko mke wako. Lazima uvue vyombo vya uzuri, na vyombo vya uzuri ni mapambo, mapambo ya wakina mama, mapambo maheleni, mamikufu. Unakuta wamejazana mabinti na vijana wa kiume, wanaambiwa vua vyombo vya uzuri. Haya maheleni, macheni haya ambayo tunayaona ndio yamepamba moto. Watu wanaweka hapo fedha zao, wanavaa duniani, hata vijana sasa hivi na wachungaji. Naona manabii, nilikuwa namwangalia nabii mmoja pale, yuko pale anaitwa Kiboko ya Wachawi. Unajua, utajua tu kwamba huyu hajaitwa na Mungu, yani mtawatambua kwa matendo yao. Anazungumza akiwa amevaa cheni ya kutosha, ana cheni ya kutosha, ana cheni hapa, amenunua kiboko nabii huyu, na anasema mimi na pesa za kutosha, ana cheni. Nataka nikwambie, usihangaike kutafuta kwamba nabii wa ukweli ni upi. Angalia matendo. Biblia inasema, Mungu anasema angalia matendo. Kiboko ya Wachawi ana cheni zake, anavaa, anatupia. Anasema wanatupiwa kina Diamond na mimi natupia, haina shida. Anakuambia unyama, unyama kwa unyama. Bwana anapiga kelele na kizazi cha leo hataweza kukipa maono, hataweza kukitumia. Ukiona nabii amevaa mikufu, ukiona nabii amevaa maeleni, ukiona mwanamke anatoa, anafanya miujiza, anaomba, anakemea, ananena kwa lugha, na amevaa mamikufu, amevaa vyombo vya uzuri, amevaa milango vya mapepo, huyo hata kama akitoa pepo, anatoa pepo, hizo pepo hazitoki, zinatulizwa, zinamtii kwa sababu yeye ni kiongozi wa mapepo, ni kiongozi wa majini. Zinatulia zile roho ili zimuinue zaidi, ili zimtangaze zaidi, azidi kuwavuta watu wengi kwa shetani. Ishara ya kujua ya kwamba huyu hatumiwi na Bwana, ikiwa ni mwanamke anahubiri, anafanya miujiza, angalia matendo. Biblia inasema mavazi yatadhihirisha huyu ni mtoto wa ufalme. Mavazi, kama ni nabii, anasema ni nabii mwanamke atainuka kwenye kizazi hiki, kwa sababu manabii wapo wa kike. Atakapoinuka utajuaje kwamba huyu ni mtu ameitwa na Bwana, ni nabii wa Bwana? Angalia mavazi yake. Kama anavaa suruali, anza kujua, weka X, huyu hawezi kutumiwa na Bwana. Bwana anakataa. Lazima mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamme. Sikiliza, Natasha pale, yule nabii Talusi Natasha sio nabii huyo, sio profeti huyo. Ukiona mtu hata kama anafundisha namna gani, anafundisha mpaka unasisimka. Natasha yule anaongea, akianza kuhubiri kwa jina la Yesu, Yesu anakemea rikandarabasike. Hata kama anafundisha vipi, Biblia inasema isikutishe, angalia matendo, utajua huyu ni nabii wa Bwana. Ishara ya kwanza, anaangalia, je, anavaaje? Matendo kwanza, angalia yale mavazi, utajua Natasha ni kosa, huyu sio prophet, huyu ni prophet mwingine anapeleka watu kuzimu.
Nguvu zilizoko ndani yake sio nguvu za Mungu, hawezi kutumiwa na Mungu. Biblia inaweka X, sio wewe, inaweka X, inasema huyu sie. Biblia inasema mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume. Aha, anaweza akainuka mwanamke ni nabii na anavaa mavazi mazuri, lakini sikiliza, bado Biblia inasema uondoe vyombo vya uzuri. Vyombo vya uzuri nini? Heleni. Vyombo vya uzuri nini? Midomo kuweka lipstiki nyekundu. Vyombo vya uzuri nini? Mamikufu, mabangili, vikuku, kujichubua, mawigi. Hayo ndiyo mapambo ya kikaba, ni milango ya mashetani. Huyu mnabii atainuka, hata kama naomba, hata kama anasema vandara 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 rikandara baba baba, hata kama ananena ninaona, ninafunguliwa, imekwenda imerudi, isikutishe. Kunena kwa lugha isikutishe. Angalia matendo yake, kama yanaendana na Biblia utaweka X. Ni nabii ndio, lakini kama amevaa macheni, Biblia inasema weka X. Huyu hawezi kutumiwa na Bwana. Mungu akutaka wana wa Israeli waingie na vyombo vya uzuri Kanaani, kwenye mji mtakatifu, waende kumwabudu. Alitaka waende wakiwa safi, na ndiyo chanzo cha kukaa kwenye matatizo miaka 40 wakiwa jangwani. Unajua kwa nini wana wa Israeli Mungu amewaidia waende Kanaani, lakini miaka 40 wako katika jangwa wanasota? Na Mungu aliwaambia kwa kukengeuka mioyo yenu. Ndio maana nasema hapo, kwa sababu ya mioyo yao, shingo ngumu, shingo ngumu hii, akasema kwamba hakika nitawaacha hapa hapa mpaka akili ikae sawa sawa. Ubishi wao ndio uliwatesa jangwani miaka 40. Wamekatalia miungu, wanajisema sasa nikivua hii sitapendwa, sitapendwa. Mungu anajua alipokuumba. Ndio maana hakukuumba wewe akiwa umetobolewa sikio, hakukuumba wewe ukiwa umetobolewa ulimi, hakukuumba wewe ukiwa umevaa shanga. Jinga kabisa wewe mlokole, umevaa shanga, umejaza makaratasi humu, umevaa mavitu vya ajabu, uchafu mlokole, eti unasema mume wangu mpaka nione na shanga, nimevaa shanga. Shanga ni ishara ya uchafu na mapepo kizamani kwa wazee. Mlokole anavaaje mashanga? Mlokole, achilia huo uchafu. Huwezi kumtuliza mume wako kwa kupukuti, kubebelea mashanga. Roho za kipepo na propaganda. Mwanamke mzima unasema shanga ndizo zinaweza kumtuliza mume wangu, shanga ndizo zinaweza. Mwanamke ukitoa nguo umevaa mashanga yamejaa, na wewe unajiita mama mchungaji, halafu una ushirikina mwingine, unategemea shanga ndio zimtulize mume wako. Mume wako anatulizwa kwa maombi, wala atulizi kwa shanga unazovaa. Huwa hiyo ni milango ya mapepo. Vua vyombo vya uzuri, hivyo ni vizuizi, lazima uelewe. Roho za mashetani. Walokole wengi wamechanganyikiwa kila kitu. Leo watoto wa kike wengi wa mama wachungaji waliookoka, ukuta hapo, mwambie toa nguo zako pale hivi wakuangalie, utakuta akina mama wachungaji wanawake wamebebelea mashanga yamejaa humu, kana kwamba ni mganga wa kienyeji. Unaweza ukajiuliza, we mama vipi? Tunaombea watu wakiwa wanaombea mapepo yakiwaangusha hapo, unakuta hapo huyu ni mwimbaji wa nyimbo za Injili akianguka hapo, bahati mbaya utashangaa shanga zimemwagika hapo, zimekatika kwa uzi hapo. Unajiuliza, huyu ni mlokole mwimbaji, mbona amevaa mambo ya kishirikina kwenye kiuno chake? Unakuja kumuuliza, we mama vipi? Baba, unajua mimi mume wangu anapita njia za panya, kwa hiyo hizi kwa mila zetu zinamtuliza mwanaume. Nikamwambia mama, wewe huwezi kumtuliza mwanaume kwa shanga, anatulizwa kwa maombi. Ondoa vizuizi ili umuone Bwana. Ondoa vizuizi ili twende mbinguni. Ondoa vizuizi ili tuingie mbinguni, tutumiwe na Bwana. Lazima Bwana atutumie tunapoondoa hivi vitu. Hivi vitu vinazuia. Hii ni milango ya mapepo. Nimefundisha sana vizuizi.
Ilikuwa vita toka kipindi cha Agano la Kale. Kwa hiyo ukimtambua adui, na nitarudia hili somo na nitalisisitiza somo na nitalipangilia vizuri tena ili uweze kulielewa kwa ufupi zaidi. Bwana akutetee na Bwana akukumbuke katika jina la Yesu Kristo. Ondoa vizuizi hivyo, mapambo, maheleni, milango ya mashetani. Ndio nimelirudia hilo somo sana ili upate kuelewa. Katika kitabu hiki ndio Wakorinto, katika kitabu cha Wakorinto, kitabu cha Wakorinto, ndio kitabu cha Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili 6, tunaenda kumalizia na ule mstari wa 14. Biblia inasema msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa, kwa maana pana rafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Tena pangani tena pana upatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wa kiume na wa kike. Msiguse vitu vyao, msishiriki vitu vyao. Leo tunajichanganyana tu. Leo tunachangamana, tunasema oh Bwana nimekwenda nimerudi. Tunachangamana tu. Huyu anamuoa huyu ambaye hamjui Mungu, huyu anaolewa na huyu asiyemjua Mungu. Usifungiwe nila na mtu asiyeamini. Ngoja niishie hapa, lakini jambo la kukuambia, ondoa vizuizi ili Mungu afanye kazi na wewe. Vyombo vya uzuri, milango ya mapepo. Nimefundisha hili somo kwa kina na nimelirudia na kulirudia. Bwana kusaidie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Na utakapotenda haya, Bwana atafungua milango yako. Bwana atajibu maombi yako. Bwana atakumbuka watoto wako. Bwana atasikia kilio chako. Atakusogelea, atakuweka kikao ndani yako, na Bwana atakupigania. Jambo la mwisho, tumia namba hizi. Ninakusihi mama yangu, shirikamana mimi na wewe, twende tukaihubiri Injili, tuamshe watu watoke usingizini. Nuru katika giza. Giza limeshatanda, na sasa ni mimi na wewe. Tunahitaji milioni 16. Wewe na mimi tutafanikisha. Weka nia kama tulivyoweka nia katika hii madhabahu, basi twende pamoja tena, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.